Mtazamaji, tumeshuhudia treni ikiingia katika eneo hili la Ihumwa kama ambavyo umeishuhudia ikitokea Dar es Salaam katika stesheni yetu ya Pugu na kufika hapa Ihumwa ikiwa na mzigo ambao ni wa saruji kutoka kampuni ya Dangote kwenye kiwanda cha Dangote na umesafirishwa salama salmini hadi kufika hapa Ihumwa. Treni imeingia na baada ya kuingia sasa inaletwa katika eneo la kupakulia mzigo kama ambavyo unashuhudia chuma hiki hapa kinaingia, mtazamaji, kama ambavyo unaona. Ndio. Sasa kama mzigo unaingia hivi, nikwambie tu magari kwa ajili ya kubeba saruji iliyoletwa na treni hii ya mizigo ya SGR yapo tayari kama ambavyo unaona. Na hapa ndipo ambapo chimbuko la fursa nyingi za ajira linaonekana, kwa maana ya vijana wengi wa eneo hili la Ihumwa wanakwenda kunufaika na fursa hii ya kushusha, pengine hata kupakia mizigo katika treni zetu za mizigo za SGR. Sasa magari yapo tayari. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Sasa mtazamaji, tupate nafasi ya kumsikiliza mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Fredi Mwanjala. Anazungumzia kuhusiana na safari ambazo zinaendelea za treni zetu za mizigo.
Kusafirisha mzigo kwa njia ya treni kuna maana gani sasa kwa kampuni za logistics kwenye swala la rasilimali fedha na rasilimali muda? Sisi TRC tunatumia saa 4 kusafirisha mzigo kutoka Pugu, Dar es Salaam mpaka hapa Ihumwa, Dodoma. Kampuni za logistics zenyewe zinajua zinatumia muda gani kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ihumwa, Dodoma. Ni kiasi gani cha muda ambacho TRC imeenda kuokoa? Ni kiasi gani cha rasilimali fedha ambazo kampuni za logistics zingetumia pengine kununua mafuta, petrol, diesel ama gesi kwa ajili ya kujaza vitendea kazi vyao kwa ajili ya kuja hapa Ihumwa. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Mhandisi Machibya Shiwa na management ya shirika la reli Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kuhamasisha wadau mbalimbali zikiwemo kampuni za logistics za ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa hii adhimu ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya treni yetu ya kiwango cha kimataifa ya SGR.
Mtazamaji, treni ya mizigo imekwisha ingia ikiwa na shehena za kutosha za mzigo wa saruji kutoka kiwanda cha Dangote na kufika hapa Ihumwa Dodoma. Kama ambavyo unashuhudia sasa, magari haya yanafika hapa kwa ajili ya kufaulisha mzigo huu mtazamaji, kwa maana ya kwamba ya kubeba mzigo huu kutoka hapa Dodoma kuelekea mikoa mbalimbali hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Ni magari hayo yanazidi kumiminika katika eneo hili la Ihumwa hapa Dodoma. Tunaposema kwamba SGR imefungua fursa, hii ndio maana yake. Hebu tujikumbushe sehemu ya mahojiano ya mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Machibya Masanja, mhandisi huyu ambaye alizungumzia kwamba SGR imekuja na fursa kede kede.
Ni fursa ambazo ziko kwenye mradi huu kwa maana ya wananchi kwamba kuna fursa za ajira, fursa za huduma mbalimbali pia waweze kushiriki. Jambo lingine la msingi ni maeneo ambayo yanafikiwa na vituo vyetu vya station kama za abiria na mizigo. Ni maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji wa kibiashara pamoja na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo ni fursa, tunaamini kabisa taasisi kama za local government kwa maana ya serikali za mitaa wazione ni kama fursa za kuwekeza maeneo hayo ili sasa tuwe na ufungamanishaji wa uchumi kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja pamoja na uchumi huu wa East Africa.
Mtazamaji, kumeanza kuchangamka kama si kunoga, lugha ya watoto wa mjini wangeitumia hiyo. Ni eneo la Ihumwa, takriban kilomita 422 kutoka Dar es Salaam. Na unachokishuhudia hapa ni kwamba vijana wamepata fursa sasa, wanashusha saruji kutoka treni yetu ya SGR, treni ya mizigo ambayo imetembea kilomita 120 kwa saa kufika hapa Ihumwa Dodoma. Kama ambavyo unashuhudia, hakuna kulala, watu ni mchaka mchaka. Sasa mtazamaji, tunaye hapa Robert Luemba ambaye ni afisa mauzo wa kanda ya kati kutoka kampuni ya Dangote. Tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo wameshawishika kutumia reli ya SGR katika usafirishaji wa mizigo. Nini kimewasukuma hasa? Karibu sana Robert.
Asante sana Beni.
Ndio, mambo yanaendaje bwana?
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Hebu tuambie kwanza nini kimewasukuma wakasema sisi tunataka tutumie SGR katika usafirishaji wa mizigo yetu.
Kwema kabisa. Kwa kutumia usafiri huu wa SGR, sisi kama kampuni ya saruji ya Dangote Cement tunajivunia kutumia usafiri huu kwani tuna faida kubwa, mojawapo ikiwa ni usalama, saruji yetu inafika ikiwa salama zaidi, lakini kingine ni muda, kwa sababu kwa muda ambao tulikuwa tukisafirisha kwa njia ya barabara tulikuwa tukitumia masaa zaidi ya 12 kufika hapa Dodoma, lakini kwa SGR tunatumia masaa 4 tu mpaka kufika hapa. Lakini kingine kikubwa kabisa, basi rasilimali fedha tumeweza kuokoa kwa kiasi kadhaa kwa kutumia utaratibu huu wa usafiri wa SGR.
Mtazamaji, tunaposema kwamba SGR ni ufunguo wa fursa kwa vijana, hii ndiyo maana yake. Tazama kundi hili, ni vijana ambao wamechangamkia fursa ya ushushaji wa mizigo kutoka ndani ya treni yetu ya mizigo kuingia kwenye magari haya kama ambavyo unashuhudia. Na nitazungumza nao hapa wawili watatu, watuambie namna ambavyo mradi huu umekuwa na manufaa kwao hawa vijana. Karibuni sana kiongozi, karibu sana. Karibu sana. Mambo vipi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hebu tuambie jina lako unaitwa nani?
Naitwa Haruni John.
Haruni John, hebu tuambie unajisikiaje uwepo wa mradi huu?
Mi kwanza najisikia vizuri tu na tunamshukuru Mungu kwanza sisi tupo salama na tunapenda maendeleo haya. Kwa sisi vijana tunapenda maendeleo haya hapa ili tuweze kuendelea zaidi.
SGR imekuwa na mchango gani kwako wewe?
Ndo kama hivi unavyoona hii fursa ilivyo, kama hivi jinsi ilivyojitokeza, na sisi tunajisikia tu amani labda ndugu yangu pia.
Kwa hiyo manake hapo utapata pesa baada ya kubeba mzigo, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Vijana wenzio unawaambia nini ambao hawajaiona fursa hii?
Na mimi nawaombea Mungu tu wajitahidi, wapambane, waendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili na wenyewe waweze kupata hii fursa.
Hongera sana.
Asante sana.
Brother, karibu naye. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma James.
Juma, mradi huu umekuwa na faida gani kwako?
Umekuwa na faida kubwa kwa sababu nitapata hela ya kukidhi mahitaji yangu. Na kingine natupatia fursa nyingi tu kwa vijana kama sisi.
Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye analeta miradi kama hii?
Mheshimiwa Rais kuna kitu kingine cha kumwambia hapa. Aongeze tu ajira ili zizidi kuwa nyingi. Kupitia huu mradi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hii ndiyo maana halisi kwamba SGR ni ufunguo wa fursa. Naam, mtazamaji, hapana shaka umeshuhudia namna ambavyo makundi mbalimbali ya vijana yalivyochangamkia fursa hii. Na hapa Mheshimiwa Rais, nikwambie tu vijana wameona juhudi zako za kuleta neema katika eneo hili la Ihumwa hapa Dodoma. Mimi naitwa Beni Mwanantala, lakini TRC tunasema reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.